Halo?
Hello, habari gani bwana Patrick?
Mzuri sana.
Umeamka vizuri?
Nimeamka vizuri.
Tumepata ujumbe wako kwamba umekosana na mke wako jana.
Jana.
Eti kwa sababu ulikuwa umekuja nyumbani late.
Yani nilikuwa nimetoka alafu nikakuja, alafu kiasa nilifika kwa nyumba sasa kama niko late sana.
Oh, ulifika late. Eh? Kwani ulikuwa wapi?
Unajua sasa nilikuwa nimeenda kuwatch ball.
Ulikuwa umeenda kuwatch ball?
Tournament ilikuwa hapo area. Sasa nirudi sasa kwa nyumba. Sasa nikapata sasa yaani sasa nilifika pale nikapata sasa kama ako pale sasa na mwenzake.
Mwenzake ni nani?
Sasa yule sasa mwenye huwa anafanyanga na yeye kazi, msichana mwingine alikuwa amekaa hapo na yeye. Sasa vile nilifika sasa kidogo akasema sasa yeye anataka kumsindikiza. Ndio sasa nikasema wacha sasa niende nitembee kidogo kidogo. Sasa ile jioni.
Jioni ukaamua sasa uende kutembea kwa sababu yeye anashindikiza rafiki yake.
Yes. Lakini sasa venye sasa nilienda huko sasa best yake sasa kuna yule best yake sasa huwa wanafanya na yeye kazi. Akaniambia kwamba amekosana na nani mzee wake.
Huyu ni beshtake mwingine. Sio huyu ambaye ameshindikiza.
Sasa mwingine.
Amesindikiza. Ehe.
Haya.
Huyu na huyo beshtake ulikutana naye wapi?
Nani huyo?
Huyo ambaye alikuambia sijui wamekosana bwanake.
Sasa ni alinipigia simu by that time.
Oh, alikupiga.
Sasa nilikuwa nataka kwenda, alinipigia simu.
Ehe, alafu?
Ndio sasa akaniambia shemeji, kuja uongee hapa na sasa na huyu ndugu yako, at least tumekosana na nani na bibi yake. And because sasa huyu unajua sasa from that point, kwa sababu sasa yule rafiki yake namjua pia, alafu sasa pia nini anamjua. Sasa ndio sasa nikaamua sasa niende huko ndio at least sasa tumeke sasa ile peace. Sasa pale sasa unajua sasa pale nilifika pengine sasa nitaamua kutoka pale mapema. Ikasi kesi sasa ilikuwa kubwa sana, sasa ikabidi mpaka tukachelewa kidogo.
Ukapata kesi ilikuwa kubwa kama hizi patanisho zetu.
Sasa kama hii yenu sasa.
Ehe, alafu
Sasa pale sasa nikajaribu kuongea, nikaongea na yeye, lakini sasa by the end of it all sasa wakaingiana, sasa ndio sasa wakakaa kwa
Amani ukaweza kuwapatanisha.
nikawapatanisha.
Wow, pongezi pongezi. Ehe.
Lakini sasa pale sasa ndio lakini sasa nikawaambia hii masaa kwa nyumba yangu kutakuwa na shida.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Sasa ikafika kitu kama saa 5 hivi.
Saa 5 usiku eh?
Nikamwambia sasa hii masaa sio mzuri kwa nyumba yangu, bibi yangu ataanza kuzusha. It's better because sasa sina pesa kwa simu, mpigie mwambie asijali, niko kwenu. Unaona? Lakini sasa nao hawakumpigia simu, wakaniambia mpige, lakini wakasema kwamba mpiga, lakini hawakuwa wameshampigia simu. Unaona? Sasa nimekufika kwa nyumba hivi, kwanza sasa nikafika kwa mlango, nikapiga simu, at least anifungulie mlango.
Mlango.
Lakini sasa venye sasa niamua sasa sasa venye sasa nilipiga simu akakata. Alafu sasa from there ndio sasa nikaamua sasa nigonge tu mlango. Sasa mimi kufungua tu mlango tu hivi, kufika kwa nyumba hivi, hata sikupewa hata yani hata sikupewa hata single second to explain. Acha kucheka Gidi bwana, acha kucheka bwana. Ni huzuni bwana.
Ni vile story yako ni tabu.
Ni huzuni bwana.
Yaani hukupewa hata sekunde moja.
Ndio. Yaani kwanza yani imagine tu kufika tu hivi ameanza kufunga virako. Unaona?
Akaanza kufunga virago.
Virako kufunga sasa. Sasa nikasema hata kama kuna shida watu wanaongeanga jameni, jameni, wacha tuongee kidogo.
Eh?
Unaona?
Eh.
Lakini sasa kutoka pale ndio huyu anafunga sweta nini Juu anaangusha bagi chini kuweka virako zote huu nje.
Eh.
Sasa nikasema sasa hapa sasa hata sina amani hapa. Sasa ndio sasa akaamua sasa kwenda. Nikamfuata, kumfuata. Sasa akasema ukinifuata nitakupeleka mpaka kwa polisi. Nikaona kweli hapa kitaumana. Nikasema lakini unajua sasa hiyo masaa nikisema kwamba ni mwajile sasa aende peke yake, unajua sasa barabara ni mbaya.
Ni usiku.
Nikusema sasa pale sasa yani sasa ndio sasa nikaamua kusema kama ni hivyo basi waje basi nimsindikize sasa polepole, kisa sasa asinione, lakini kitu kwamba ako safe kwa barabara.
Okay.
Sasa nikaenda naye kuona sasa nikataka kujua kwamba sasa ameingia wapi.
Okay, kwa hivyo aliingia wapi?
Sasa ni sasa pale niliona sasa kwa sasa pale kuna nyumba nyingine aliingia pale kwa gate. Akaingia pale sasa kwa hiyo gate sasa alafu sasa akajifungia pale.
Kwa hivyo hukujua ni wapi huko?
Sikujua penye ameingia, lakini niliona penye aliingia, lakini nikajua hata kama ameingia hapo lakini bado akuwe safe.
Bora ako safe, eh? Okay.
Akuwe safe.
Haya basi. Kwa hivyo na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 6.
Miaka 6. Mna watoto?
Tuko nao wawili.
Wawili. Alienda nao ama wao walibaki nyumbani?
Hapana, sasa wao sasa wako nyumbani na mama.
Wao wako nyumbani na mama.
Sasa wanasoma.
Kwa hivyo sasa mpaka wa leo hujaongea na mke wako?
Sasa aliniweka sasa blacklist.
Oh, amekuweka blacklist.
Nikipiga sasa hata ni kama kusumbua tu haingii.
Aingia hata kidogo. Na ile nyumba ambayo aliingilia pia hujui ni wapi huko?
Sijajua hapo.
Hujui hata ni kwa nani?
Sijua sasa ni plot sasa.
Oh, ni ploti. Kwa hivyo ungependa tuweze kusaidia uweze kurudiana na mke wako, eh?
Haki tafadhali mnisaidie Gidi.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya muda usio mrefu, eh?
Sawa.
Usikate simu.
Haya.
Na simu ya Peninah ndio imeingia. Hello, Peninah.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Umeamuka poa? Peninah, mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unasikizanga Radio Jambo?
Najua sana.
Unajua hata patanisho? Na mali huko kwa nini kuna kelele? Kwani uko wapi?
Niko kwa kampuni ya viberiti.
Oh, uko kwa kampuni unafanya kazi, eh? Unaweza songa mali hakuna kelele tuongee haraka haraka?
Ni sawa.
Hebu songea mali hakuna kelele.
Nimesonga.
Songa tena kwa sababu bado nasikia kelele. Songa tu kidogo tena.
Nimeinama chini ya meza bado.
Oh, umeinama chini ya meza. Sasa Diana, mume wako ametutumia SMS, aliniambia mlikosana jana. Na anatuambia eti tumsaidie akuombe msamaha. Bwana Patrick.
Yes, hello, Gidi.
Hebu anza kuomba msamaha mara moja kwa sababu Diana yuko kazini, anataka kurudi kazini.
Yes, hello Peninah. Unanisikia? Mimi nilikuwa nataka tu nikuombe msamaha. Kama pengine nilikosea kutoka kwa nyumba bila kuelezea penye nilikuwa nimeenda. Naomba tu unisamehe kwa sababu siku najua kwamba ninakosa, na ile makosa kupatikana ni venye wale wenye niliambiwa kupigia simu hawakupigia simu kuambia kwamba nitachelewa. Lakini sasa haiko kupenda kwangu. Alafu tena kitu kingine, na kuomba tu msamaha kwa sababu unajua saa zingine, yani kama sasa tuko nayo sasa saa zingine kwa nyumba na wewe unapenda kufikiri ile mambo ambayo ilipita, unaona, ambayo ninafanya mpaka sasa nyumba yetu sasa inaanza kuyumba yumba. At least nilikuwa nataka nikwambie tafadhali, kama yani kama unaweza nisikiliza kama mimi mzee wako, mimi nakupenda na sina mpenzi mwingine kando na wewe. Hata najua umbali ambao tumetoka na wewe, wewe ndio bibi yangu wa jadi.
Sawa.
Tafadhali nakuomba.
Sawa.
Okay, Diana.
Ni Peninah.
Oh, Peninah, pole Peninah. Nini ilitokea kwani?
Gidi. Huyu mwanaume ako na madharau. Imagine nilimwacha kwa nyumba nikasindikiza rafiki yangu. Kurudi kwa nyumba hayuko, hata kuniandikia message aniambie niko mahali fulani hayuko, mpaka saa 5 ya usiku ndiye anarudi. Sasa kufika kwa nyumba mimi nikamwambia mimi nimechoka na madharau yako, mimi naenda. Nikachukua bagi yake.
Nikaweka manguo. Akanifuata mpaka kwa njia Gidi, alinichapa. Saa hii niko na shida ya meno na shingo. Alinichapa na akatupa manguo zangu chini kwa vumbi na akachukua bagi yake.
Alikuchapa kwa njia ukinda zako.
Saa 6 ya usiku, imagine Gidi.
Na yeye anatuambia ati alikushindikiza mpaka ukaingia kwa ploti fulani.
Alinichapa kwanza ndiye akanisindikiza sababu ni usiku, na imagine alinisindikiza na niko na hasira. Na huwa namwambia nikikasirika nikitoka usiai nifuata, ngoja niende hasira ishe kwanza.
Na kosa lake kuu ilikuwa nini? Ni kuchelewa ama ni mazoea ama ni nini? Kwa sababu yeye anasema eti alikuwa ameenda kupatanisha familia fulani ambao wewe pia unawajua.
Makosa yake kuu Gidi ni madharau.
Madharau.
Huwa anichukui kama bibi yake, akitoka anaenda hata hawezi niambia niko mahali fulani, sababu anajua hakuna kitu yenye nitamfanyia. Yeye ndiye atanichapa nikimuuliza.
Kwa hivyo ni kitu ambacho imekuwa ikifanyika karibu kila siku.
Unaona Gidi kama kichapo. Tumekaa na huyu mwanaume miaka 7. Unanisikia?
Nakupata.
Tumekaa na yeye miaka 7. Na kila wiki ananichapa, tuseme hata mara 3. Tuseme kuanzia mwaka penye tuliona na yeye mpaka saa hii ni mara ngapi amenichapa, bado navumilia lakini haoni.
Okay, bwana Patrick.
Yes, Gidi.
Umesikia vile mke wako anajieleza?
Nimesikia.
Kwa hivyo ulimchapa?
Nilimchapa Gidi.
Na umekuwa ukimchapa?
Si ni kila siku Gidi.
Si ametueleza kwamba kila wiki lazima umchape mara kama 3 hivi, na hata hiyo siku ulikuwa unamshindikiza hukutuambia kumbe ulimchapa. Wewe unatupigia tu story unasema ati uliamua ati wewe ni mwanamume mzuri, wacha umsindikize mpaka akaingia kwa room fulani. Kumbe ulimchapa kwa mnyang'anya bag na ukatupa tupa nguo zake.
Unaona Gidi? Unajua bibi kama anataka kutoka kwa nyumba na pengine hutaki atoke. Unaona? Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka ya mimi sikuwa nataka kwamba aende.
Kwa nini umchape?
Ni kumchapa? Unajua nini Gidi? Sasa unajua sasa makosa ilikuwa kidogo sana.
Kwa nini uchape mke wako ndugu yangu? Kwa nini uchape mke wako?
Unajua sasa pale kumchapa? Sasa hapo unajua sasa unajua hasa hapo nini hasa hapo sasa yani nilikosa, si ndio?
Ulikosea. Na umekuwa ukikosea kumchapa mke wako. Na pia na madharau.
Na madharau, lakini sasa kitu ambacho kama Gidi, yani mimi ningependa kusema hivi, si ndio? Yani hasira yangu Gidi, na unajua sasa yani unajua mtu kama mimi niko na shida ya kuongea, si ndio? Yani niko kama sasa ile stammer, I think you understand. Sasa ndio sasa shida yangu, yani nikiongea kitu yani kitu ambayo sasa nikushow kwamba si kufanya alafu nipinganishe Gidi. Sasa huwa anachemka haraka, unaona?
Kwa hivyo wewe unalaumu hali yako.
Hali yangu ndio mbaya Gidi. Yani ningependa yani hata pia yani anielewe venye niko. Unaona sasa Gidi?
Okay, hebu muombe msamaha ya mwisho tukimalizia, kwa sababu bado amekasirika na sijui itakuwaje. Peninah?
Yes.
Wewe unaonaje?
Gidi. Nimezaa na huyu watoto wawili. Na huwa nashinda nikimwambia mimi sitaki waanze kusema nilikuwa nimeoleka kwake nikaenda nikaoleka mahali pengine, nikaenda kuoleka mahali pengine. Aniheshimu na kichapo apunguze, sababu akiendelea kunichapa Gidi mimi hata wazazi wangu hawataniona. Mimi nitapotea tu na dunia.
Hata si ati kupunguza, awache completely kukuchapa. Si ati apunguze, awache kukuchapa.
Alafu Gidi, shida yake ananichapanga kwa kichwa. Nyoka ndio huo inachapwa kwa kichwa, sio binadamu. Kwa kichwa, na ananikanyaga mateke na mangumi, anavuruta nywele. Anataka mimi nikufa ama anataka aje?
Bwana Patrick, usiwahi kuchapa mtu kwa kichwa. Hata mtoto wako usiwahi kuchapa kwa kichwa. Very delicate. Unaweza muua hapo hapo na ukuwe na kesi, ndugu yangu Bwana Patrick.
Alafu Gidi, huwa ananiambia tukiachana ata make sure ameniua asiwa ananiona kwa dunia. Yaani nikufe tu na yeye aende polisi ashikwe maisha.
Patrick.
Yeah, Gidi.
Hebu waambie mke wako kwamba utaachana na hayo mambo yote ili tuone kama atarudi ama atatulia kidogo ama itakuwa namna gani. Tafadhali.
Malvin. Licha haya yote nakwambia nitarekebisha. Hata wewe unajua kwamba mimi zingine hasira yangu inakuwa mbaya, lakini nitajaribu ku adjust kidogo. Unaona? Alafu pia ni kitu kingine, Please, wachana mambo ambayo ilipita, haitakusaidia. Unaona?
Inauma, inalingana ilipita kwa staili gani. Mimi niliteseka sana, ulinitesa sana. Ulikuwa unanimwagia supu napika samaki, unanimwagia mboga usiku saa 5 ya usiku. Unanichapa, unaniambia nitakuua. Mimi nitakuua aje?
Malvin, ndio sababu nimesema ni kuomba msamaha. Hiyo mambo wache ishe hivyo. Na najua kama kuna makosa iko, tukae chini tuongee kwa meza ishi. Sio sasa kitu kidogo, watu sasa unafunga vitu. Unajua kufunga vitu sasa, that's not a solution, please. Learn how to communicate. What I know, ukiongea mimi niongee tutapata ile solution. Unaona?
Sawa.
Yes, tafadhali nakuomba rudi chini tulinde watoto wetu.
Okay, kwa hivyo Peninah umemsamehe bwana Patrick?
Gidi. Nilimsamea, huwa namsamea tu kila siku. Huwa bado nitamsamea tu, lakini arekebishe kunichapa.
Arekebishe, aache kukuchapa, eh? Okay, bwana Patrick.
Yes, Gidi.
Umesimama ama umekaa chini?
Nimesimama.
Inua mikono juu tafadhali, mkono mmoja.
Nimeinua.
Okay, sema mimi na useme majina yako yote.
Mimi Patrick Malala.
Na hapa ya kwamba
nimeacha
kupiga mke wangu.
Nimeacha kupiga mke wangu.
Sitawahi kumguza.
Sitawahi kumguza.
Sitawahi kumchapa tena.
Sitawahi kumchapa tena.
Sitawahi kumdharau.
Sitawahi kumdharau.
Kuanzia leo hadi milele na milele.
Kuanzia leo hadi milele na milele.
Mwewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Okay, kwa hivyo kuanzia leo bwana Patrick, ukichapa mke wako na alete kesi hapa Radio Jambo, mimi ndo nitakupeleka polisi.
Sawa Gidi, nimesikia.
Umesikia? Haya, Peninah.
Yes.
Unarudi nyumbani lini?
Leo jioni.
Leo jioni. Amen. Bwana sifiwe. Unasikia mpaka vile unacheka bwana Patrick?
Patrick wacheka nini sasa?
Asante sana.
Umefurahi?
Nimefurahi kabisa. Akirudi, niko akirudi jamani.
Umefurahi kwamba mke wako anarudi nyumbani?
Aki arudi kwa ni mama
Bwana Patrick, ngoja mimi ndo naongea na wewe.
Nikunulie nini leo?
Chapo.
Nikunulie chapo. Sasa nitakununulia jioni, utapata kama kwa meza tafadhali. Ai, rudi.
Sawa.
Okay, bwana Patrick, eh?
Yes.
Usidhani hii ni mchezo, eh?
Yes.
Kukupatanisha si kazi rahisi. Na tumeweza kuconvince mke wako kwamba anarudi nyumbani na unasikia yeye pia amefurahi anarudi nyumbani.
Yes.
Kwa hivyo tafadhali uache mchezo na uheshimu mke wako, sawa?
Sawa, Gidi, nimesikia.
Hii si mchezo tafadhali, eh?
Sawa.
Okay, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali, mwambie tukimalizia.
Peninah. Please nakuomba, mimi nakupenda, wewe ni bibi yangu. Na yote yaliyofanyika tusahau, tufocus ile ambayo inakuja mbele, tafadhali nakuomba. Na wewe ni bibi yangu peke yako.
Okay, Peninah.
Yes.
Maneno ya mwisho, hebu ambia mume wako maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Patrick.
Yes.
Mimi wanakuambia kifo tu, wewe ndio utafanya, kifo tu ndio itafanya nitoke kwako. Either Mungu anichukue ama kunipiga yenye unanipiga uniue, lakini mimi kwako sitatoka ngo.
Asante sana.
Okay, na usimee pembe kwa sababu mke wako amekwambia ati kwako sitatoka ngo. Bwana Patrick.
Yes.
Uache mchezo, lakini asante sana kwa kuleta patanisho.
Sawa.
Kutoka Radio Jambo tunawatakia kila laheri, eh?